Yes, bwana, mida yangu hii ya kujidai kachero wa usiku kama mchana. Leo hii natokea eneo la Mbuyuni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Najua utakuwa unajiuliza nini ambacho kimenileta eneo hili la Mbuyuni. Bwana, wala tabu, twenzetu, songa nami. Bwana, nyuma yangu hapa kuna bajaji hii, bajaji nyeupe. Bwana, ikiwa imenakishiwa na weusi weusi kidogo hapa. Hii bajaji inatumiwa na swaiba wangu yule pale yule, kama unavyomuona pale. Swaiba na mambo mengi sana ameyapitia, stori nyingi sana amezipitia, kwa sababu shughuli zake hizi anaendesha mpaka nyakati za usiku. Usiku ulimletea maswaibu. Maswaibu gani hayo? Nipo naye leo, atashare nasi mambo mengi sana sana sana. Bwana, inakuwaje?
Safi, kwema blaza.
Kwema, uko vizuri?
Niko vizuri, sio wewe?
Mungu ni mwema. Mr. nani huyu?
Mimi naitwa George Nyagaru.
George Nyagaru. Okay, mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Dodoma Mpwapwa.
Ah, okay, mwenyeji wa Dodoma Mpwapwa, lakini kwa Dar es Salaam unalisaka tonge. Okay. Kwenye shughuli zako za bajaji una muda gani?
Sasa hivi nakaa miaka miwili unaenda tatu, sio?
Okay. Sawa sawa. Najua kwenye shughuli zetu hizi kila mtu ana historia yake, ana simulizi yake, ana jambo lake ambalo hawezi kulisahau wakati anaendesha hii shughuli. Kwako wewe ni jambo gani ambalo tangu umeanza kufanya shughuli hii huwezi kulisahau, ambalo ilikuwa changamoto nzito kwako katika kazi yako hii ya bajaji?
Changamoto zipo nyingi tu kutokana na kazi unavyoanza na tatizo nilionalo ni changamoto nyingi, kwa sababu kwa hali nilionayo mimi, saa zingine unakuja mteja anataka kukodi, akisha kuona kwa hali ulionayo unakuta anaogopa, anajua labda huwezi kumfikisha sehemu salama kwa ajili hali jinsi ulivyo. Kwa hiyo changamoto ndio hizo unapita, lakini unapambana nazo. Wengine saa zingine anakuangalia mara ya kwanza, mara ya pili, kesho anakuchukua na kuangalia na kutesti. Kwa hiyo ndio hivyo, baadaye mwisho wa siku anakuwa abiria, akishakuzoea, ukiona anampakia umemfikisha salama, kesho anarudi, basi mwisho wa siku anakuwa abiria yako. Sasa hivi changamoto ishazoea na abiria ashazoea.
Okay. Kwa hiyo kutokana na hali yako hii ya ulemavu, kuna baadhi ya watu wanakuwa na hofu na wewe.
Wanakuwa na hofu kutokana na kwamba wengine wanakuta hajawahi kuona mtu kama mimi naendesha bajaji. Kwa hiyo unakuta anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo mpaka mtu labda amshawishi au amwambie bwana huyu ni dereva ndo aweze kupanda. Bila hivyo mwingine unakuta anaogopa, anasubiria mpaka uondoke ndo anakuja anachukua bajaji nyingine.
Okay. Hem, tusimulie kisa kizima. Ilikuwaje mpaka ukafikia hali hii?
Kisa kilichokuwa mimi nilikuwa dereva bodaboda. Kuna abiria akaja akanikodi, akaniambia bwana nipeleke Marobo. Kufika Marobo pale nikamshusha yule abiria vizuri, lakini yule abiria kipindi anashuka tu akataka kuondoka bila kunilipa hela. Baadaye nikamuita nikamwambia bwana hela vipi? Ambia bwana samahani nimesahau. Sasa mwisho wa siku akarudi nyuma akanipa hela. Mimi nikageuza bodaboda nikaondoka. Yaani nimetoka tu nyuma kidogo tu pale. Mbele kidogo kuna abiria akanisimamisha, akavaa suti vizuri tu. Akaambia bwana naomba nipeleke kanisani Kasamabati, maeneo mwisho wa lami kusalasala. Nimempeleka pale kanisani akashuka tu vizuri. Sasa kipindi nasubiria hela, ule mkono huu wa kushoto nikawa nimeshika steering clutch. Huu mkono wa kulia nikaachia nichukue ile hela, yule abiria akasimama mbele. Sasa mimi cha kumwangalia, kumbe kuna wenzake walikuwa wamejificha nyuma ya kanisa pale. Mimi cha kumwangalia, mara ghafla nashangaa mapanga kichwa wametokea mgongoni, kwa hiyo sikuwaona. Kwa hiyo ile kupigwa panga ya kichwani ikabidi nigeuke. Ile kugeuka upande wa kulia huku nikamwona jamaa na panga, ile nageuza kushoto, mwingine maana alikuwa amepita kulia, mwingine kushoto. Sasa huyo nilivyogeuka kulia, mwisho wa siku yani jamaa alivyopiga panga nilivyoona huyo sasa nataka tu nifanye mchakato wa kukimbia. Huyu wa huku kushoto sasa, kwa sababu nilikuwa nimeshika steering hivi, ndo akaja akanipiga panga moja tu, akanikatia hapa sehemu ya kiganja hapa.
Okay.
Mkono ukadondokea pale. Ndio basi kuna mzee mmoja akawa anarudi kazini na gari yake, kufika akakuta watu wamejaa, ikabidi anichukue. Nikaniuliza unapaki wapi? Nikamwambia napaki Mbuyuni. Akanipakia hadi Mbuyuni, tukaja tukaripoti. Yule mzee akanikimbiza Mwananyamala.
Fika Mwananyamala pale wakasema bwana, sisi hatuwezi huyo hapa kwa sababu mkono umekatika moja kwa moja, kwa hiyo operation hapo na wagonjwa hapo wengi, kwa hiyo ngoja tufanye mchakato kama unaweza kupeleka Muhimbili au Mloganzila. Ndio wapiga simu Muhimbili akasema wagonjwa wako wengi. Ndio akasema basi ngoja tukupeleke Mloganzila. Ndio wakanipeleka Mloganzila, kufika Mloganzila kule wakanambia bwana, kutokana huyo hapa akaumia, sasa sielewi kama mchana kala au vipi, alafu na mimi nilikuwa tayari ndio nishaanza kuzidiwa, yani hata nguvu ile inakuwa sina. Basi baadaye wakabidi waniwaishe operation, nikaja kuzinduka kesho yake toka saa 8, nikatwa saa 3 mpaka saa 3 usiku mpaka saa 8 usiku ndo nikajikuta niko Mloganzila.
Saa 3 usiku.
Mloganzila pale ndo akaniambia ni saini, nikasaini. Kilichoendelea ndo sikujua. Nikaja kesho yake kama saa 6 hivi mchana ndo nazinduka, nishakatwa mkono, nishawekwa piopio. Ndo kidogo nilipitia changamoto kama hizo, hicho hilo sababu ndo linikuta.
Okay.
Kwa hiyo nikarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Ila kuna changamoto tu nilipitia mwanzo mwanzo, ila kwa sasa hivi Mungu anasaidia, nishaizoea.
Sasa mimi nataka kujua hawa walio usiku walikuwa wangapi?
Walionivamia walikuwa wanne. Kwa sababu mmoja huyu nienda naye kule, walikuja walionikata mapanga wawili. Yule kwa nyuma yangu kulikuwa kuna bodaboda ambao wale sijui nahisi ndio walikuja nayo, kwa sababu ile bodaboda baada ya mimi kukatwa mkono, ile bodaboda nilivyodondosha mbele pale, nilivyokimbia tu mbele kidogo nikageuka nikaona kuna bodaboda tena nyuma yangu. Kwa hiyo ile bodaboda yule abiria nienda naye ndio alinyanyua, ikabidi aiwashe wale wenzake walionikata mapanga, ikabidi wakimbilie ile bodaboda ilikuja nayo, wakadandia pale wakaondoka nazo zote mbili. Kwa hiyo
Kwa waliondoka na bodaboda yako?
waliondoka nayo.
Okay.
Ndio.
Na baada wao kuondoka na bodaboda yako, nataka kujua sasa manake ilikuwa ni ya kwako au ya tajiri?
Ilikuwa ya tajiri ya dada mmoja hivi ya.
Na alipokeaje baada ya kuona kwamba umefikwa na hiyo dhahma na bodaboda imeondoka?
Alisikia tu vibaya kwa sababu wewe mwenyewe bodaboda yule dada alikuwa amekopa. Kwa hiyo yani changamoto, kwa hiyo na mimi kama nimempa mzigo, lakini mwisho siku yule dada akabidi tu akubaliana nao. Akasema bana, mimi nimekusamehe tu, nitapambana mimi mwenyewe nitalipa, kwa hiyo kuwa na amani. Basi ndio ikaa hivyo, ilikuwa ya mkataba.
Kwa bahati nzuri alikuelewa.
Alinielewa kutokana na kwamba nilikuwa nimefanya kazi naye muda mrefu, kwa hiyo hesabu yenyewe nilikuwa sijamsumbua. Kwa hiyo akajua kabisa kama sijafanya makusudi bodaboda yake kuibiwa.
Najua bwana, unajua ulikuwa unaendesha ukiwa na mikono miwili. Sasa mkono mmoja unaamka unakuta umekatwa na umebaki mkono mmoja. Nataka kujua mwanzoni pale ulipitia changamoto gani kutokana na hizo hali mpaka kuja kupata kazi hii ya bajaji?
Changamoto nilipitia nyingi kutokana kwanza nilipopata hiyo hali, nikaja nimekaa nyumbani pale sina kazi. Kuna kazi tu bodaboda wenzangu alinichangia hela kidogo kama 700,000 hivi akanipa, wakaniambia bana, kama unaweza kufanya biashara yoyote ili uweze kulea familia. Ile biashara ikabidi nifungue kibanda changu barabarani. Mwisho wa siku ile ilivyopita bomoa bomoa barabarani, ikabidi kile kibanda kibomolewe. Kwa hiyo nikaa uwezo wa hiyo hela tena kuajiri, sio kufungua biashara au kwenye frame, nikaa sina.
Ilikuwaje na kibanda kikabomolewa?
Tulikuwa tumetengeneza vibanda barabarani vya machinga vidogo vidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku alivyosema bwana, tunatoa barabarani, unasafisha sui barabara, unaweka uchafu. Ndio mwisho wa siku nikabidi nirudi tena nyumbani kukaa, ile hela haiwezi kukizi kukodi frame. Kwa hiyo biashara nimerudi, biashara ilikuwa ndogo ndogo tu za kuuza maredio, vifaa vya simu, machaji chaji. Basi nikarudi nyumbani nikajaribu kutembeza mtaani, natembeza naenda mpaka Madale, narudi. Mwisho wa siku unaweza ukaenda usiuze, unarudi siku nyingine unauza. Kwa hiyo nikaa nachoka, ndo kuna mtu tu akaa mpita njia. Sasa akaniona kwa sababu nilikuwa naendesha bodaboda, ndo akaniambia bwana, mbona kuna wenzio mkono mmoja wako posta anaendesha bajaji. Sasa wewe huku unateseka kwa sababu unazunguka na maredio, unarudi hujauza, watoto wanakuangalia. Basi ndio changamoto kaa hivyo. Baadaye nikaenda posta pale nikaulizia, nikakuta watu wapo.
Nikaulizia bana hii process vipi, kwamba bana bajaji napataje? Wakasema bana hii natakiwa uende VETA ukasomee, ukishasomea upate leseni yako, watakufundisha pale. Basi ukishatoka hapo utarudi utatafuta bajaji, utakuja hapa sisi tutakutesti kama umehitimu, basi tutakuajiri, utakuja utafanya kazi na sisi bila shida. Kwa hiyo changamoto kama hivyo, lakini nilipotoka hapo sasa nimeenda pale nimesoma, nimerudi, nimekuja kwenye changamoto kwenye kutafuta bajaji sasa, mpaka upate bajaji mtu akuamini kabisa kwamba wewe dereva, sababu hajawahi kukuona ukiendesha bajaji. Kwa hiyo kila mtu anamwambia jamani, tafuta bajaji hata mkataba. Mwisho wa siku mtu anakuambia bana poa, ngoja tuangalie tuangalie, ndio inaisha. Angalie angalie ndio inaisha. Sasa basi siku hiyo nikawa kama Mungu tu, nikawa nazungusha redio huko mtaani, nikakuta bajaji imepaki Majengo huko. Kuna mama nikajaribu kuulizia, kuna mama akasema bana hii bajaji ya kwangu kuna mtu alikuwa anasumbua hesabu, kwa hiyo nimempokonya nimeweka hapa nyumbani bado haina dereva. Nikamwambia basi mama, mimi natafuta kazi. Unaona? Kwa hiyo naomba tu nipate hii bajaji mimi nifanyie kazi. Sasa yule mama akaanza kushangaa kwa sababu na mkono mmoja nitaendeshaje na hiyo bajaji ya mume wake. Akasema basi wewe nenda, ngoja mume wangu arudi kazini, jaribu kuja kuongea naye, nimuelekeze hali yako jinsi ulivyo. Akishanikubalia basi nitakwambia uje uchukue. Basi yule mama akaenda, mume wake alivyotoka kazini akaja akamwambia, bwana kuna kijana kaja hapa atafuta bajaji ila na mkono mmoja alipata majanga, walimuibia bodaboda, alimkata mkono. Basi yule mama alivyotoka hapo, mume wake akamwambia basi wewe mpe tu, kwa sababu sasa imekaa hapa itakuja kuharibika. Bajaji yenyewe ilikuwa mbovu mbovu tu, namba A.
Yule mkome wake alimuelewa.
Alimuelewa tu akamwambia anipe, akanipigia simu yule mama, nikamchukua mtu akaenda kuniendeshea ile bajaji mpaka kwa fundi wa kudesign. Basi tumeenda naye pale, fundi ka design, nikachukua ile bajaji pale. Sasa sijawahi kuendesha kwa sababu nilienda kusomea tu, lakini sijawahi kuingia barabarani.
Okay.
Basi
Nataka kujua kwanza hapo ulisema fundi alidesign vitu gani?
design kama vile clutch imetoka kulia ikaja, yaani kutoka kushoto ikaja
Ah, kutokana na hali yako maana yake, yani kuweka vifaa ambavyo vitaendana na namna ulivyo.
ambavyo na hali yangu jinsi ilivyo.
Okay.
Kwa hiyo nikachukua ile bajaji ikadisainiwa, yule fundi naye akanifundisha pale pale Mwananyamala kuna uwanja pale. Nikaenda nyuma, nikaenda mbele, nikajua hapa naenda kwa sababu nishaendesha endesha kidogo nishapata uzoefu. Kwa hiyo hapa naondoka, ndio nikaondoka nikaja, lakini kufika kijiweni ndo kama hivyo. Watu wakaanza wanashangaa kwa sababu hawajawahi kuniona na nishaambia tafuta bajaji, hawaniamini kama naweza kuendesha. Nikaanza kuendesha, mara naenda nao, narudi, naenda, sasa nikawa sina kijiwe. Kwa hiyo nikawa najiendesha. Mwisho wa siku watu pale kijiweni wakaona sasa kama napata mateso kwa hali yangu nilivyo najiendesha, unakuta unapata hela kidogo alafu
Okay. Watu maana yake unakuwa hupati wateja kutokana na hali yako.
kwa hiyo unakuta saa zingine unakaa kijiweni, mtu akija unamuitia.
Samahani, mimi kabla tujafika huko nitaka kujua, ndio umefika kijiweni siku ya kwanza, mteja wako wa kwanza ilikuwaje?
Mteja wangu wa kwanza alikuja tu kama hapa kijiweni Mbuyuni, alikuja mama akaa anataka bajaji ya kukodi. Lakini nilipofika hapa nikamwitia mama, bana bajaji hii hapa tuondoke. Mama asema, kwa wewe hali yako ulivyo, hapana, huwezi kunifikisha. Basi nikawa najisikia vibaya, kama vile naona sija dereva yeye mzuri yani, au si anajua labda siwezi kuendesha. Basi changamoto kama hivyo, kwa hiyo najisikia vibaya, lakini baadaye utakuta tu unazoea kutokana na changamoto ulionayo.
Na namna. Kwa hiyo mama siku hiyo hukumbeba?
Sikumbeba huyo mama akaondoka, akasema basi ngoja tu kama hao wengine hawataki, ngoja nikapandie mbele, ila kwa wewe hapana, siwezi kupanda.
Aliondoka. Okay. Na nataka kujua abiria wa kwanza aliyekubali umsafirishe ilikuwaje?
Abiria wa kwanza akubali kusafirishwa kutokana na hapa tulikuwa tunapakia abiria wa kushare, au tulipakia au akaa asubuhi, ila wengine akaa anakuja anasimama nje kwanza angalie Kama je nitafika nao, kwa sababu hajawahi kuiona bajaji kama hii ya mkono mmoja inapakia abiria kushare hadi mwisho. Kwa hiyo tukaa naenda nao, baadaye narudi. Kwa hiyo mwanzo nilipata shida kidogo mpaka abiria aje kukuzoea kwamba wewe na wewe dereva. Kwa baadaye wakawa naona naenda, wananikuta kule nimepaki, napakia narudi, wananikuta nimepaki, hajawahi kusikia labda nimedondoka au nimegonga mtu. Kwa hiyo baadaye nikaja nikazoeleka, nikapata abiria hadi kwenye simu, abiria akaanza kunizoea, bwana kijana mstaarabu anafanya kazi. Basi mwisho wa siku nikazoeleka mpaka sasa hivi nafanya kazi.
Kwa sasa hizi hali ya wateja ipoje?
Kwa sasa hivi hali ya wateja yani iko vizuri, kutokana saa zingine mpaka abiria unakataa kwa sababu unakuta unafanya kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo unakuta anasema yule kijana hana shida. Kwa hiyo sasa hivi wateja hapo wengi na namba ya simu, sema changamoto tu unakuta bajaji kama hivyo za mkataba. Natakuwa ufosi tu maisha yaende.
Okay. Umesema Mr. nani tena? Mr. nani?
Naitwa George Msafiri Nyagalu.
Okay. Bwana, usiku na mengi, usiku na mazito. Nafikiri tumemsikia Mr. George akitusimulia mambo ambayo yalimsibu wakati wa usiku, ambayo akampelekea kupoteza mkono wake mmoja baada ya kuvamiwa nyakati za usiku wakati anaendesha bodaboda kabla hajaanza kuendesha bajaji hii ambayo anayo kwa saizi. Kachero, sina cha kuongeza. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Till next time, ciao.